Bana, familia ya watu watatu hapa ikiwa imeketi, Hazar ndiye alikuwa mada kuu ya kutafutiwa mchumba, lakini ghafla Devan alipata kuingia na kuanzisha farangati akisema kwamba huyu mshenzi ndo anahusika. Familia ikaa juu anahusika na nini? Devan akaamua kusema kwamba Tufan amemteka Aziza. Kwa hiyo nyuma ya Tufan kuna huyu bwana mkubwa Hazar ndo anahusika moja kwa moja, na akisema kwamba anamtaka Aisel. Aisel pamoja na Murat baada ya kusikia vile wakaamua kukimbia. Hazar aliamua kujitetea akisema kwamba hivi kama Aisel yupo sasa kwa nini mteke Aziza? Hasa kwa upande wa pili bana, Aziza alikuwa anaendelea kujitetea huku akimtoroka bwana mkubwa Tufan, lakini Tufan alijaribu kumzuia bwana mkubwa akadondoshwa chini, kisha Tufan yule akaipitia denge bibia na kumkalia mbele ya gari. Bibia kwa uoga kumgonga Tufan ikabidi aparamie ukuta, kisha ndio ikawa mwisho bwana wa bibia Aziza. Aziza akajaribu kukimbia, lakini Aziza alichukua jiwe na kumpiga nalo bwana mkubwa Tufan, ndio ikawa mwisho wake. Huku bwana mkubwa Hazar pamoja na Devan akiwa na hasira kweli kweli kujua ni wapi alipo bibia Aziza. Ghafla Aziza anapiga simu na kumwambia Devan, Devan mimi nipo salama. Ambia Aziza wangu, ambia Aziza mimi niko salama, niko salama. Ambia sasa, akatoa taarifa kwamba mimi ni mjamzito. Taarifa zile zilishangaza watu wengi sana, akiwemo na bwana mkubwa Hazar, na watu wengi pale walishindwa kuamini. Huku bwana mkubwa Devan alizidi kuishiwa na nguvu akimwambia kwamba nitumie anwani yako nije nikuokoe, nitumie, nitumie. Lakini bwana mkubwa Tufan alifika pale na kumpokonya bibia Aziza simu, lakini Devan alisema hivi, Mesut nitafutie huyo Aisel sasa hivi niende nikampeleke kwa bwana mkubwa Tufan. Hasa kwa upande wa pili bana, Murat pamoja na Aisel bana walikuwa wanafanya mpango wa kutoroka ili waweze kujiepusha na huu msalaba ambao umeanguka sasa hivi. Kweli bana akafanikiwa kumdondosha yule mlinzi na kuondoka na gari. Mesut anafika pale anakuta hakuna chochote. Kwa upande wa pili Aziza naye anaingia tena kwa mara nyingine mikononi kwa bwana mkubwa Tufan, lakini Aziza anamwambia hivi, utajutia na ninakuonea huruma sana. Sasa bibi akaambia sikiza, nyamaza, funga domo lako, akamwambia sikiza, sitaki kusikia chochote na hakuna mtu yote. Sasa bibi akaanza kumwambia hivi, najua Hazar ndo anayekutumia. Kwa upande wa pili Vabu anampigia simu mzee Haidar, naye bwana mkubwa Devan akisema kwamba endelee kulitafuta hilo gari. Hazar anasema hili jambo la kifamilia, kwa hiyo naye lazima atoe msaada. Mesut anaambulia kukabwa baada ya kusema kwamba Aisel pamoja na Murat wametoroka, kwa hiyo asiwe na wasiwasi kwa sababu gari lina GPS. Tufan akapiga simu na kusema hivi, nataka kuisikia sauti ya Aisel. Devan alishindwa kumpa simu Aisel kwa sababu Aisel alikuwa tayari kashatoroka na Murat, huku bwana mkubwa Hazar akisema hivi, nataka nikusaidie. Devan hakumjibu chochote, bali alielekea zake endelea kumtafuta Murat, huku naye mamake Miss Pevin alikuwa anaendelea kulia akisema mjukuu wangu, mjukuu wangu. Yusufu anarudi nyumbani anakuta nyumba imeloa maji kuliko, yani maji kila sehemu, na kuambiwa kwamba vifundi bomba amekuja hapa na amekorokochoa kila kitu. Ambia jamani, nimeshindwa kufunga tu ile bomba mpaka amefanya maji yamekuwa mengi humu ndani. Bibia anafuata huko ndani Zelia na kuuliza mbona umekaa kinyonge? Anamwambia hivi, nimempigia simu shemeji pamoja na dada yangu, naona wote hawapokei. Bibia akaambia hivi, usio na wasiwasi, kuna biashara tu zinawekwa vizuri. Ambia niambie Yusufu, kuna kitu inaonekana unanificha. Ambia hapana, inakuomba tu uwe mbali na stress, sababu naogopa kupoteza mtoto wangu kipenzi anayekuja. Kisha bwana mkubwa akapata taarifa kwamba hivi babako amekuja hapa, ameanzisha varangati na amesema kwamba hivi hamtaki mama yako wala Melissa nyumbani kwake. Zelia alimwambia Yusufu, mbona kila kitu kinatokea hivi kwa sababu ya penzi letu tu? Lakini bwana mkubwa Yusufu akamwambia, mke wangu, na kuomba ukae mbali na hizo stress, na naamini kwamba kila kitu kitaenda kuwa sawa.